Hello guys. Hey. Guys, Ruto ako na kibarua kigumu sana. Angalia the way Ruto anagawa pesa ili watu waingie kwa mkutano yake. For real. Like hapo ni Kisii, ako na ziara yake ya mwisho Kisii. Na as we are talking now, watu wamesusia kuingia kwa mkutano wake hadi inafika mahali anawagawa pesa ili waende kwa mkutano. Watch this video, then I will come for more reaction. But please kumbuka tu kusubscribe, kulike na hata kucomment pia, na itakuwa ya baraka zaidi.
In addition to what my colleagues have said, when we were reflecting on this issue this morning, the 3 points that need to be made in addition to what we have said in the statement, the lengthy and detailed statement we have put out, is that one, a lot of information on this matter has come to us, the leaders of the opposition. This is because there are so many Kenyans out there in the public and private sector who are not just alarmed, but generally deeply frustrated by the way this administration is managing our country. I stop to ask the question all the time, in this era of information and liberal availability of information, it cannot be that the government and its leaders are doing this in the hope that the public will not know, which leads us to the conclusion that they are doing so blatantly, deliberately, and they actually don't care about the law, they don't care about the stability of the country, and they don't care about the progress of the country. Two, it's astounding the level of conflict of interest involved in this matter. When you read all the documents and all the information that has been brought to our attention, it's so abundantly clear that the president and head of state is not just an interested party in this matter, he is a practical key player in this whole matter. And our president is now faced with that conflict of interest where he needs to choose between being head of state and government and therefore the custodian of the welfare of the people of Kenya and the businessman and the practitioner that he is in the business environment. Because for the private sector in this country, the leader of our nation is a predatory competitor, and he can't hold that position of competitor and regulator at the same time, because obviously you can see the resultant effect of it. It's untold pain and suffering of our people. Lastly, I hate to say this, I always hope I'm wrong on some of these things, because just 4 years ago, before we left the government, we warned the country about a number of these things. I was the previous administration when we saw some of these things and pointed out that these our friends do not have the capacity to be fair arbitrators and leaders of a great nation such as ours. In my view, and we've discussed this matter considerably, if this issue is not dealt with, this matter of oil, I think we haven't seen the worst yet in terms of the direction our economy is going to take and some of the things that are going to happen as a result of the conduct of government business. So when we say publicly that our country is going the wrong direction, we do so because
Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Ngoja ngoja umiza matumbo, lakini mwisho umefika.
Nataka kama mimi patron wa Shabana nishukuru wewe sana kwa sababu ya kutupea ile basi. Shabana ilikuwa imekufa miaka 17, lakini ilipoingia ofisini sasa imeingia katika ulingo mwingine. Mheshimiwa Rais, stadium hii wale vijana hawa ni vijana wetu pale G6 ndio inakuanga mambo yote. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ambao ulikuwa ujengwe kwa watu 10,000 lakini umekubali ifanyike 14,000. Nashukuru, asante sana. Mwanzo ulikuwa umesema ni shilingi milioni 500, umeongeza imefika 1 billion. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu hii uwanja yote, na nataka kwa sababu najua kwamba utakutana na watu wetu hapa Kisii, unakaribishwa. Najua kesho huko Nyamira utakuja Kisii, kuna mambo kidogo tutaomba wewe. Nataka nishukuru kwa barabara kilo 5 mito ulinipa Nyanchwa hapa. Nishukuru kwa sababu ya soko ya daraja mbili ambayo pia umenipa bilioni 1. Nataka nikushukuru kwa sababu ya Nyambera milioni 400. Mheshimiwa Rais, tutatembea pamoja. Nasema kwamba kutoka leo sisi tunaomba ndugu zetu wale ambao ni maazimu wetu, kama wewe unataka kufanya mkutano, wewe fanya mkutano yako kule. Sisi watu kila tumbili akae na mkia yake kwa raha yake. Sisi tukisema ni tunakaa kwa raha yetu ya vidole mbili, tukae kwa vidole mbili. Wao wakiamua wakae na yao, wakae na yao. Lakini hapa Kisii mnasemaje? Mnasemaje? Mheshimiwa, sio wewe peke yako, hata mimi nataka tamu yangu bwana. Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa Rais, nimalizie nikutakie kila la heri ukiwa hapa.
Jana nimeanzisha stadium mpya ya bilioni 1 ya kuhakikisha ya kwamba hapa Kisii vile tunajenga stadium kubwa kule Nairobi, tujenge stadium kubwa hapa Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sasa tuko na shamba ya kutosha ya kujenga stadium ya Kisii, International Stadium tutajenga hapo Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi kesho kutwa Wednesday muliniambia munataka mkitoka Kisii munaingia ndege yenu hapa Suneka. Wednesday mimi naenda kuanzisha runway mpya, nijenge terminal mpya. In the next 8 months tuwe na airport mpya hapa Suneka. Nyinyi mnaweza kusafiri kwenda mahali popote kwa ndege na dunia iwe isonge mbele. Migawanyiko, wale wa kumatusi mnawajua, ati maono, sera, mpango, ajenda, hata akili. Wale watu ni mafala sana bana. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja.
So guys, let us proceed. Wajua ya kwamba Kenya ambayo tunaishi sasa ni country ambayo watu wanakusoma, watu wanajua nini ambacho wanapaswa wakifanye, na jambo lingine ni kwamba watu, that's why unaona kwamba ako na kibarua kigumu sana President William Ruto. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia pressure ambayo president ako nayo, kwa hakika hii pressure imekuwa pressure ingine kubwa sana. Tukianza na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, kulingana na hii mafuta ambayo imepanda, Rigathi Gachagua anaandaa maandamano na anasema ya kwamba ni mafuta ishukishwe ama watu watoke kwenye barabara. Na ukiangalia William Samoei Ruto anasema kwamba I have tried ku make sure that mafuta yamerudi chini, lakini ni kitu ambacho kimeshindikana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mafuta yamepanda Kenya nzima. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, utaona kwamba Watu wanakompea nchi tofauti tofauti na nchi ya Kenya kwa sababu wanasema ya kwamba watu wanasema ya kwamba mafuta hayajapanda kwa nchi zingine na yamepanda kwa nchi ambayo ni Kenya peke yake. Na sasa utaona ya kwamba watu wanavyofanya hivyo inakuwa pressure sana, na hata unaona ako na ziara ambayo ameimalizia kule Kisii leo, na wanasema ya kwamba amekuwa akilipa watu ili wakuje kwa mikutano zake na wawe wengi jinsi wamekuwa each and every time. So guys, ni nini hasa kitaendelea between William Samoei Ruto na watu ambao wanamzunguka? Kwa sababu ukiangalia kwa jicho lingine utaona ya kwamba William Samoei Ruto ako kwa hard time kujua ni kipi hasa ataweza kukifanya, na ameweza kusema ya kwamba kitu ambacho atakifanya ni kuhakikisha ya kwamba Kenya wameishi na amani. Na je, wataishi na amani vipi ama wataishi kwa maisha ya kuenjoy vipi, and yet vitu vimepanda each and every time, na vitu ambavyo vinasaidia sana mwananchi, kwa sababu tumeona kule Nairobi ada imeshapanda hadi watu wanasema kwamba ilifaa wasafiri, lakini kwa sasa hawatasafiri kwa sababu ugumu wa transportation, kwa sababu watu vitu vimepanda bei ghali, mafuta yamepanda usiseme. So ni nini hasa William Ruto atapitia? Na ukiangalia Rigathi Gachagua anazidi kupresha kwamba na maandamano yawepo each and every day kuhakikisha ya kwamba William Ruto amelower the price of oil, kwa sababu William Ruto, Rigathi Gachagua anasema ya kwamba licha mafuta yes imepanda, lakini kuna asilimia kubwa sana ambayo William Ruto anapata benefit ndani, na sasa hiyo benefit ndiyo Rigathi Gachagua anayasema ya kwamba haifai awe anapata benefit like that and yet anapata mshahara ambao ni mzuri tu. So guys, kitu ambacho William Ruto anakipitia saizi guys, wacha tu niwaeleze ukweli, hata wewe ukipewa that opportunity guys, uta feel like we dunia ipasuke tu kwa hakika, because that president anapitia time ingine ambayo yani pressure iko juu usiseme. Na sasa pressure ikiwa hivyo juu, kila mtu, by the way, wacha niwaambie kwamba once uwe na pressure juu, hata ufanye nini utaona tu kwamba I'm doing mistake. Yeah, that is true. Let us agree with that. Like hutafanya jambo lolote mtu appreciate kwamba you are doing something good. End of the day wataona tu kwamba this guy is doing nonsense, this guy is doing something wrong. And that's why utaona kwamba our President William Ruto anajaribu, ajaribu na ajaribu ili asimamishe Kenya jinsi anataka, lakini hiyo pressure ambayo anaiona inabidi sasa awe anatupilia mbali vitu vingine. So Kisii, amekuwa Kisii kwa siku 3. Akitoka Kisii kuna ziara zingine inafaa azuru. Je, ni nini hasa kitaweza kufanyika? Nuliona kwamba akiweza kupata hard time mpaka wanamweleza ya kwamba aweze kufanya jinsi anavyoweza kuhakikisha ya kwamba ameweza kurudisha vitu na hali yake ya kawaida. Je, ni nini hasa ataweza kukifanya na ni nani ataweza kumpa kura? Kwa sababu wacha niwaambie kitu, huyu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ana sumu ambayo inaenda kwa kasi mno. Like nikisema hivyo simaanishi kitu mbaya, but kitu ambacho namaanisha ni kwamba maneno ambayo anayasema yanaingia kwa watu kwa haraka zaidi na wanayashika na wanayatendea kazi. Unaona? Na si Rigathi Gachagua peke yake, Edwin Sifuna pia akiweza kuzungumza, utaona ya kwamba watu wanachukulia hilo swala kwa uzito fulani. So those two people wanna make this our president kukua like yani speechless, sleepless, yani everything that anafanya anaona kwamba I'm doing mistake, who will help me? So if you are watching me please for the first time, I want to request, not a command. Please remember to subscribe, to like and to share my video. Please subscribe, like and share. And the last thing, watch until the last. Watch video mpaka mwisho.
Ili upate yale ambayo anajaribu kumaanisha. So thank you for watching me. Asante kwa kunitazama, asante kwa kurejelea kwa wale returning viewers. God bless you so much and think until we meet again. Huu mbali ambao tumefika, by the way, ni God na nyinyi support. Thank you.